Is when you begin. Resources. Money is never going to be enough for a political campaign. And number two, you must understand that leaders, good leaders don't follow money. Money follows good leaders. People will invest in you if they feel that you represent something. Munanielewa? Na mkuwe tu real. Tumesema tu tukue real leo. Kuna watu wanajua, hata nyinyi wenyewe mkifanya tu peer review, peer review as in amongst yourself. Kuna watu wanajua hapa huyu hawezi shinda kiti. Ni venye hawezi kukuambia. Tuambiane tu ukweli. Tuambiane tu ukweli. Kuna watu wanajiita aspirants, unajua huyu mtu hawezi shinda kura. Muna reviewing each other. Eh? Muna reviewing each other. What we will do, we will do a small exercise nikimaliza hapa. Tutaita hawa aspirants wanajiita aspirants hapa. Tuwape tu mic na tuone kama kuna kitu wamesikia hii vitu yote nimesema hapa. Alafu tupige kura tuone kama atapata kura hapa. Mko tayari? Mkae rada. Unajua mimi naitanga mtu yoyote tu ukae rada, kama usikizi wewe shauri yako. So kuna hiyo mechanism mnafaa kuwa nayo ya kureview each other. Nasema hey, hapo ulichoma, hapo ulibant, hapo hukufuata zile vitu tunajua tuliambiwa tufanye and so on and so forth. But when money sees somebody who has the ability to be able to win or to lead, people will support you. It doesn't even have to be cash. I remember in 2017 and even in 2022 when I was running for Senate in Nairobi, I had the highest number of billboards in Nairobi. None of those billboards was paid for. I didn't pay a single shilling for those billboards. Watu walikuwa wanafikiria Sifuna ni millionaire. Hakuna. When I tell people how much money I spent in my campaign in 2022, they say I'm lying. 7 million. Naona? As young people, you should know, hii figure ya hii campaign hii, it is part of the political class looking to scare you away. I am telling you. Wanataka mfikirie ati kitu ati ni expensive sana, ati sijui unahitaji magari ngapi, sijui nini. Hiyo yote ni uongo. They don't want you to participate. If you're bold enough and you have a vision and the ability ya kuingiza watu box, haki ya Mungu, you will be very, very surprised how many people will support you. I was supported in this Nairobi, and when I tell people that relationships are more important than money, they think it's a joke. It's not a joke. Hii tao, mimi naweza pewa kitu sare, wewe hata ukikuja na pesa wanakunyima. Mnanielewa? Kuna wakuuziwa na wakupewa. Mimi ni wakupewa. Eh? Relationships are important. Develop relationships, develop friendships with people. If you had colleagues, for instance, me, the reason I had all these billboards, I used to be a lawyer in a billboard company in 2013. I know all these people. And then we had an outdoor association for all billboard owners. I know all the owners of these guys. So huyo msee ni kumwambia tu, niko chini coverage ya Ngong Road, uko na nini? Anakuambia nitakuwekea moja hapo Coptic, lakini ni wiki 3 tu, kuna client anafaa ingia hapo, naambia sawa. Anakuwekea. Do you know having a billboard for 3 weeks up in a space like Ngong Road, sio jokes, si amekusaidia? Haya, akitoa anakwambia oh, client mwingine alikuwa hapo lakini ameshuka, naweza kupeleka Jogoo Road. Anambia peleka Jogoo Road. Hivyo tu watu wanafikiria huyu Sifuna ako na pesa sana. But the investment in people and relationships, as I keep saying, your net worth is your network.